Samahani kaka.
Bila samani.
Habari yako?
Salama. Kama najaribu kukumbuka hivi. Wewe si ndio yule dada uliokuja nyumbani na kuniziba macho?
Ndio, ni mimi.
Oh. Okay, sawa, unasemaje?
Kaka, samahani kwa kilichotokea ile siku.
Oh, yani umeniita hapa ili uniombe samahani, sio?
Hapana.
Ila
Naomba nikuulize kitu.
Unaweza kuuliza.
Hivi mtumishi anapendeaga chakula gani?
Oh. Yaani nilijua tu kama unaniita hapa ili uniulize ujinga. Yaani unaulizia chakula ambacho anapendelea mtumishi. Wewe umekuwa kama nani?
Sina maana mbaya kaka.
Sasa una maana gani? Wewe umekuwa nani kwake? Umekuwa mkeo? Mama yake? Okay, sasa nisikilize nikwambie. Mimi na wewe hatuna mazoea yoyote yale na wala hatujuani. Sijui unanielewa? Sasa naomba nitakapopita barabarani, utakaponiona popote pale, fanye kama hujawahi kuniona vile. Umenielewa lakini? Na kingine, kuhusu swala ambaye anapendelea chakula mtumishi, labda umpelekee damu yako.
Tafanya nini mimi?
Nisamehe, nakuomba nisamehe, nisamehe, na huruma nione. Mara ngapi nakukosea Mungu wangu, mara ngapi wanisamehe, mara ngapi ninapotea Mungu wangu, wanitafuta njia nirejee. Wakati mwingine natenda dhambi kwa makusudi, nikijua kuwa ninakukosea. Wakati mwingine natenda dhambi kwa utashi wangu, nikijua kuwa nakukosea Mungu wewe.
Sasa huyu mdogo wake mtumishi, kwani mimi nimemkosea nini? Maana kila nikimuuliza jambo anajibu kwa kunikaripia. Inaonekana hanijui vizuri huyu. Namuuliza mtumishi anapendelea chakula gani, ananijibu oh, anapendelea damu yangu. Sasa ngoja ajichanganye. Inaonekana anijui vizuri. Hiyo damu yake hiyo nitampelekea mtumishi. Inaonekana nataka kujua upande wangu wa pili uko vipi. Sasa ngoja ajichanganye. Ni swala la muda tu, atakuja kujua kujibu watu vizuri.
Mambo vipi ndugu yangu?
Salama za wewe?
Samani.
Bila samahani.
Naulizia ka kijana.
Unaulizia ka kijana ndio nini? Alafu mbona kama nakufananisha hivi? Wewe si ndio yule ambaye ulimwibia kaka yangu kikombe?
Kombe?
Ndio.
Jamani, mi bado mgeni hapa mjini, nimekuwa kama mwizi tena.
Haya sawa. Una shida gani sasa kama sio mwizi?
Mimi namtafuta ndugu yangu mjini.
Ndio yupoje wewe mjini?
Kijana mrefu hivi mweusi.
Du. Oh. Kumbe wote ndo wale wale.
Mbona mnapenda kuniita mwizi mwizi kila mtu? Ah, hapa sasa ndo nitakapata kama ndugu yangu kama mjuni. Kwa dada huyu mweusi yani wa nyumbani kabisa. Dada mambo?
Poa, za kwako?
Samani dadangu. Wewe ni wa nyumbani kukaya kabisa dadangu.
Yani ndikachola kayanda kakaise.
Nyumbani wapi kaka?
Ah. Tikachola kayanda donene kayanda kabise maana nakubona wenu manege nakupanda nakapandika nakayanda maana uliko na bakaya kapi.
Ah, unanichanganya sije nikakugeuza bata bure.
Tena unigeuze bata. Ah, mjini wachawi wachawi kweli. Labda ngoja nikamtafuta hata mtumishi. Maana kila mtu kule nimeitwa mwizi, yani nigeuze niwe bata. Tena niwe bata mimi. Ah, jamani.
Chukua hii dawa hii, nende kamnyoshe mtumishi. Anajifanya kwamba yeye ni mgumu. Kupitia dawa hii atajileta tu kwangu. Hii dawa ikafanye kazi ya kuvuta mtumishi anipende mimi. Namaliza ikafanya, namaliza. Kamili ikafanya kama nilivyoiagiza, akanipende mimi, mwenye mawazo yake yote anipende mimi.
Dogo vipi? Mbona kama uko sawa?
Kaka, mambo ya huku mimi hata sielewi. Na sijui mnaishi vipi na hawa watu ambao kazi yao kazi yao kuchunguza maisha ya watu wengine wanaishi vipi.
Du, kwani kuna nini dogo?
Leo katika mizunguko yangu si nimekutana tena na yule dada ambaye nilikwambia alinifumba macho. Eti ananiuliza unapendelea chakula gani? Au ndo anataka kuwa shemeji na hujaniambia bro.
Kusema kweli hata mimi simuelewi dogo. Na pia kuhusu kusema kuwa shemeji au kuwa mke, hapana. Nasubiri wakati wa Mungu ulio sahihi.
Kama vipi mchukue ili awe anatupikia. Maana anasema kwamba unapendelea kitu gani? Yaani ananiuliza hivyo mimi. Sasa kwa nini usimchukue tu anatusaidia kupika na sisi tupumzike?
Du. Ah, kuhusu swala la kuoa mdogo wangu, labda wewe, kwa maana hata jana ulikunywa soda yake aliyoleta yeye.
Oh. Ana nia nzuri. Basi nitajua ni nini cha kufanya.
Okay, lakini kuwa makini sana na pia umuombe Mungu sana mdogo wangu.
Basi sawa, nipo ndani. Kwa niangalie chochote kitu maana sielewi.
Okay, sawa.
Unajua?
Okay, sawa, ngoja mimi niendelee kuongea na Mungu kidogo.
Okay, poa.
Du, mbona huyu dogo ananikazia sana kuhusu swala la kuoa? Au ndo sauti ya Mungu inapitia kwake? Lakini hapana. Hivi Lizi ni mwanamke sahihi kweli kwangu? Maana simuelewi. Mara juisi aniletee, mara namuuliza mdogo wangu kwamba napendelea chakula gani. Mbona hii kali? Na vipi kuhusu Esther? Hatari. Lakini Mungu, wewe ndo unayejua. Naomba uniongoze katika hili. Lakini mapenzi yako yatimizwe. Okay, sawa. Basi ngoja hapa nikamsaidie dogo kupika kidogo, alafu baadaye tuendelee kusoma neno pamoja.
Jesus. Sekereboshata. Nakataa ndoto zote chafu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sekereboshata sekepapa sekerebosha. Pepo mchafu toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho, asante kwa kutenda. Asante Yesu. Mungu niongoze katika jina lako Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Simama.